Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha Douglas Ministry Channel, kipindi ambacho kinakuletea maneno ya Mungu kwa kadri ambavyo Mungu ananiongoza wiki hadi wiki na siku hadi siku. Na leo kwa kifupi sana najisikia niongee na wewe kuhusiana na swala hili la hawa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Ukisoma katika Danieli, kitabu cha Danieli kutokea mwanzo na kuendelea, kabla sijafika ule mstari mlango wa 3 mstari wa 27, nafikiri mnafahamu kile kisa ambapo watu baada ya kuwaona Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wanamcha Mungu aliye hai, Mungu wa mbingu na nchi, wakaongea na mfalme Nebukadneza, wakatunga njama na sheria ikatengenezwa sanamu ya dhahabu ambayo wakasema hii tutaitumia kama mtego kwa ajili ya Shadrach, Meshach na Abednego. Wakamshawishi mfalme na ile dhahabu ikatengenezwa na ikawekwa amri ya kwamba watu ambao wataonekana hawataisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ya mfalme basi watatupwa katika tanuru la moto. Lakini sasa hawa vijana watatu, kwa sababu walikuwa wameamua kumcha Mungu, na hata waliposikia hizo habari wakasema, mfalme, sisi Bwana, vyovyote vile vilivyopo, Mungu wetu atuokoe, hata asipotuokoa na tanuru yako ya moto, bado hatutaisujudia sanamu yako. Kwa hawa vijana wakaamua kusimama na Mungu, na tunaona baada ya kusimama na Mungu baadaye kweli mfalme alitoa amri, basi wakakamatwa vijana watatu wakatupwa katika tanuru lililowakalo moto. Lakini kabla ya kutupwa, mfalme aliposikia kwamba wamekataa kusujudia sanamu yake dhahabu, basi akatoa amri ya kwamba lile tanuru liongezwe moto mara 7. Lakini bado hiyo haikuwatisha. Walikuwa na imani, aidha Mungu atatuokoa tusiingie kwenye tanuru, na hata asipotuokoa tukiingia, bado tuna imani tutaingia pamoja na Mungu na tutashinda. Kwa hiyo walikuwa hawana wasiwasi. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwanza kitu kimoja muhimu sana, kwamba Mungu anaweza kukuokoa usiingie kwenye tatizo, au anaweza akakuokoa kupitia ndani ya lile tatizo, akatoa na mlango wa kutokea kama ulivyotokea kwa hawa vijana watatu. Kwa hiyo baada ya amri kutolewa, na tunaambiwa ule moto ulivyokuwa mkali, hata wale waliokuwa wakiwatupa uliwalamba na kuwala. Kwa hiyo tunaona moto ulikuwa ni mkali, umezidishwa mara 7, lakini vijana walimwamini Mungu, wakasema ni heri kuwa kwenye tanuru la moto pamoja na Mungu kuliko kuwa huko nje pamoja na mfalme au kinyume na Mungu. Na tunaweza tukasema mfalme kwa nyakati zile, tungefananisha labda ni mfano wa Ibilisi, kwamba leo tunafanya vita na ulimwengu wa roho, si na wanadamu kama wakati ule. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hapa somo kubwa ambalo tunaliona ni hili kwamba hawa vijana walipokuwa nje, tunaambia walifungwa kwanza, walikuwa wamefungwa, na walipofungwa sasa wakatupwa kwenye ile tanuru la moto. Sasa kitu cha kushangaza hapa ni kwamba nilimejifunza hii siri kubwa ambayo naamini wengine labda wanaifahamu, kwamba ukiangalia vizuri hawa vijana kule ndani ya tanuru la moto walikuwa huru zaidi kuliko walipokuwa kabla hawajatupwa kwenye tanuru la moto. Maana kule nje walikuwa wamefungwa, lakini walipoingia kule tunafahamu ya kwamba kabisa nguo zao hazikuungua, na tutaisoma hiyo katika mstari ule wa 27. Kwa mfano pale inasema mstari wa 27, baada ya kutupwa ndani ya tanuru la moto hao watu watatu, baada ya usiku ule basi mfalme kuangalia, wakaona mbona tulitupa watu watatu na kuna watu wanne? Kumbe malaika wa Mungu alikuja akawa pamoja nao kule tabuni, kule katika tanuru la moto. Na wakiwa kule, ule moto ulikuwa hauwaunguzi, na vile vifungo vyao viliungua, walikuwa huru wanatembea wakiwa ndani ya moto. Na huyu mfano wa mwana wa Mungu aliyekuwa ameingia ndani, ambao wataalamu wa Biblia wanaamini ilikuwa ni Bwana Yesu wakati huo, ambapo anajulikana kama neno la Mungu. Kwa hiyo walikuwa na Bwana ndani ya lile tanuru la moto na walikuwa huru. Sasa hili ndio somo tunapata kwamba hata kama tunaingia kwenye majaribu kama mfano moto, watu wa Mungu, tusiogope, tusimsujudie shetani kwa kuogopa kwamba tutaingia kwenye majaribu ambayo ni kama moto ambayo yanaweza kutuunguza. Kitu cha kwanza ninajifunza hapo, kilichoungua ndani ya tanuru, nguo zao hazikuungua, Wala miili yao haikuungua, kilichoungua ni vile vifungo. Sasa tusome mstari wa 27, Danieli mlango wa 3 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Unaona muujiza wa ajabu wa Mungu huo. Yaani wameingia katika tanuru la moto, wale waliowatupa moto uliowalamba wakiwa nje wakaunguzwa, lakini hao wako katikati ya moto ndani ya tanuru. Hapa Biblia inasema kwamba wala nini, nywele zao hazikuteketea, hata nywele hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ndugu yangu, unapoingia kwenye majaribu ya shetani, kama vile moto unavyounguza, usiogope. Vitakavyoungua ni vifungo, ni addiction ambazo shetani alikuwekea huko nyuma. Labda ni addiction za pombe, labda ni addiction za uasherati, labda ni addiction za uzinzi, labda ni addiction za kusema uongo, labda ni addiction ina maana uzoelevu wa tabia ambayo imekufanya umekuwa mtumwa wa tabia hiyo. Kwa hiyo vinavyoungua ni vile vifungo ambavyo shetani alitufunga huko kabla hatujaingia kwenye majaribu ambayo tunapitia tukiwa na malaika, tukiwa na Bwana Yesu wakati huu wa siku za leo. Kwa nataka nikutie moyo kwamba usiogope kupita katika majaribu kama ni mfano wa lile tanuru, kwa sababu hata uko taabuni pamoja na Bwana atakuwa na wewe taabuni. Hata ukisoma Zaburi ya 91 inasema ya kwamba nini? Nitakuwa pamoja na wewe taabuni. Unajua kwa nini Mungu yuko pamoja na sisi taabuni? Ili atuokoe, ili atutoe kule taabuni. Kama alivyozuia hawa nywele zisiungue, kama alivyozuia hawa ndugu zetu hata suruali hata zisipate harufu zile nguo za ule moshi au moto. Walikuwa huru zaidi ya tanuru na furaha kuliko walivyokuwa kule nje. Sasa ndio swali nawaambia watu kwamba je, ni heri mimi naamini kuwa ndani ya tanuru la moto pamoja na Bwana Yesu, tukiwa huru na ule moto hautuunguzi, kwa maana ya kwamba anatukinga kimuujiza, kuliko kuwa na shetani na kukosa usingizi usiku tukiwaza nini kitatokea kwa watu wa Mungu ambao wanamcha Mungu. Kule watu kwa mfalme nyumbani walikuwa hawana furaha, walikuwa na wasiwasi, walikuwa na huzuni, lakini hawa ndugu walikuwa na furaha ndani ya tanuru wakiwa na Bwana wao. Kwa haijalishi uko wapi, ili mradi uko na Bwana utakuwa na ushindi na utakuwa na furaha. Mfalme alipoona basi pale pale akatoa amri kwamba kuanzia leo Mungu akasema nini? Nebukadneza akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaka na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Unaona? Kwa hiyo kumtumaini Mungu kunaleta uokovu, kunaleta ukombozi. Anasema akawatoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Kwa hiyo unaona ndugu, hapa kwa kweli Mungu amekuwa mwaminifu kwa hawa vijana, amewapigania, na baadaye mfalme akatoa amri watolewe na kusema Mungu wa hawa vijana ndio atakuwa Mungu wa kweli atakayeabudiwa. Kwa ukitaka Mungu apate utukufu, jikubali kupitia tanuru la majaribu. Hata shetani angezidisha majaribu mara 7, usiogope, kwa sababu majaribu hata kuunguza wewe, wala nywele zako hazitapata harufu, kwa maana ya kwamba Mungu atakulinda kwa njia ya muujiza na utoke katika ushindi. Kwa nataka niongee ujumbe huu mfupi siku ya leo. Na mfano mwingine tunajua pia kuhusu Danieli, naye pia alitishiwa hivyo hivyo, akaingia akatupwa kwenye tanuru la simba, lakini Mungu akafunga yale makanyo ya simba. Na baadaye wale watu waliomtupa walipotupwa walirukiwa na simba toka juu, wakaliwa vipande vipande. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba hata ungetupa kwenye tanuru la simba, Mungu atafunga makanyo ya simba, atakupa ushindi. Hata ungetupa kwenye moto, Mungu atakupa ushindi na bado utatoka mzima. Kwa hiyo ni afadhali Kupitia majaribu ya maisha ukiwa na Bwana, wakati ambapo vifungo vitakavyoondoka ni vya ulevi, vya tabia chafu, za uzoelevu, magonjwa, Mungu atakufungua kwa sababu uko na Mungu mweza yote, mwemtenda miujiza. Kwa hiyo kwa haya maneno machache nimeisikia tu nikutie moyo ya kwamba simama na Mungu. Na nataka niombe, kama hujampa Yesu maisha, mpe Yesu maisha yako. Sema sala hii, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako. Nimeamua tangu leo kumkataa shetani na kazi zake zote. Ninaamua kukufuata wewe. Naomba unisamehe na tangu leo nitakutumikia. Asante kwa kuniponya, asante kwa kuniokoa. Tafuta kanisa linalohubiri wokovu, shiriki pale, jitambulishe kwa mchungaji, kuwa mwaminifu. Ni afadhali kupitia tanuru la mateso ambayo shetani anatishia watu kuliko kumsujudia shetani na ukabaki na hofu na kukosa usingizi. Nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo tunaona mfano mzuri kwa vijana Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto. Walikuwa na Bwana kule, mtu wa nne alikuwa pamoja nao. Kwa hiyo ujapopita ndugu yangu katika majaribu, jua uko pamoja na Bwana. Ule ni mfano mzuri kwamba hata leo tukiwa katika majaribu, hata kama ni moto, majaribu yanakuwa kama vile moto unawaka, usiogope. Maana Biblia mahali pengine inasema majaribu hutujaribu kama vile moto unavyosafisha dhahabu. Lakini tunajua dhahabu haiteketezwi na moto. Kinachoteketezwa ni ule uchafu uliogandamana na dhahabu. Na baada ya hapo dhahabu inatokea kuwa safi na yenye thamani zaidi. Kwa hiyo imani yetu inapopita katika moto wa majaribu inasafishwa, na yale majaribu pia yanatupa uvumilivu, na baadaye tunakuwa watimilifu bila kupungukiwa na chochote. Kwa nataka nikutie moyo, pambana kiume, jipe moyo, songa mbele, jua pamoja uko na Bwana katika moto unaopitia wa majaribu. Kwa haya machache, Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe na kushare hii video na wengine. Shirikiana pamoja nami kutangaza neno la Mungu, na thawabu ninayoipata na wewe utashiriki. Kwa hiyo mpendwa, Mungu akubariki. Hadi wakati mwingine, kwa heri.